Hakika Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Niko hapa tena. Leo nataka nizungumzie umuhimu wa kunywa dawa. Sasa, kama wewe umepimwa ukagundulika una VVU, yaani una virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, HIV, na ukaandikiwa dawa, basi ninachokuomba rafiki yangu, ndugu yangu, mpendwa wangu, kunywa dawa ulizoandikiwa na daktari. Usiache kunywa dawa, kwa sababu dawa zitavifanya virusi vifubae, na vikifubaa hautaprolong mpaka kuja kufikia kwenye AIDS. Yaani utaishi maisha yako ya kawaida, utakuwa na afya nzuri, utafanya shughuli zako za maendeleo, utatimiza malengo yako yote unayokuwa unayatamani kuyatimiza, na utaishi maisha ya kawaida kama mtu mwingine ambaye hana VVU anavyoishi maisha yake. Pili, usije ukadanganywa na mtu yeyote yule akakwambia dawa ni kali sana, hazifanyi kazi, dawa zina side effect. Kila aina ya dawa ina side effect, na miili yetu pia inatofautiana. Dawa inaweza ikanipenda mimi, lakini dawa hiyo hiyo akaitumia mtu mwingine na isimpende. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anapewa labda dawa mbadala. Mimi imenikataa, lakini mtu mwingine dawa hiyo hiyo anapewa na anaitumia bila matatizo yoyote yale. Sasa umegundulika una VVU, mtu anakuambia usitumie dawa, dawa ni kali. Je, unataka utumie kitu gani ili ikiweze kufubaza VVU? Ina maana utaendelea kuishi na VVU, halafu vinakutafuna kidogo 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 kidogo, unakuja kutaharuki, kinga ya mwili imeshakwisha. Sasa umelala kitandani, hujitambui, uko hoi bin taabani. Unategemea watu sasa ndo wakuchukue kukupeleka hospitali, wakufatie dawa, wakuletee dawa. Badala ungefanya haya mambo yote wewe mwenyewe ukiwa na nguvu zako bila kumtegemea mtu yeyote yule. Kwa hiyo kunywa dawa. Dawa, faida ya dawa zitavifanya virusi vifubae mwilini. Vikisha fubaa hivi virusi havizaliani tena mwilini. Alafu kinga yako ya mwili itaongezeka na itakuwa imara, kwa sababu vitakuwa havizaliani, vitakuwa havishambulii zile kinga zako za mwili. Unapoacha kunywa dawa, unaviruhusu hivi virusi viendelee kufanya kopi mwilini mwako, na vinapotoka vinakwenda tena kushambulia kinga yako ya mwili. Matokeo yake utakuta kwamba kinga yako ya mwili itakuwa imekwisha na utaanza kuzoofika, utakuta unaenda sasa kwenye AIDS. Sasa hivi hakuna mtu ambaye anafikia kwenye AIDS. Unaweza ukapata magonjwa nyemelezi kwa bahati mbaya tu, labda ikatokea umepata kansa au umepata kisukari au umepata high blood pressure BP, lakini sio kwa sababu una HIV. Haya yanatokea na yanampata mtu yeyote yule asiyekuwa hata na HIV. Maradhi haya yanampata. Kwa hiyo ndugu zangu, rafiki zangu, nimeona hapana, ngoja nije mimi nisisitize umuhimu wa kunywa dawa. Umepimwa una VVU na umeambiwa unywe dawa, kunywa dawa, usiache kunywa dawa. Usijikatie tamaa wakati bado una nguvu. Kunywa dawa. Narudia tena, kunywa dawa. Yaani wale ambao hamtaki kunywa dawa, mimi mngekuwa karibu na mimi, nafikiri ningewacharaza tu, kwa sababu nyinyi ndio mnaoambukiza watu. Mnapokataa kunywa dawa, mna lengo la kuambukiza watu. Sasa usijikatie tamaa, usijione kwamba wewe ni wakufa leo. Hapana, ukifo kipo, hakuna anayejua. Mwenye VVU atakufa, asiyekuwa na VVU pia atakufa siku ikifika. Kwa hiyo msiache kunywa dawa.
Alafu dawa, usinywe dawa za mtu mwingine, usinywe dawa ambazo wewe hujaandikiwa. Nenda hospitali, tumia dawa zako ulizoandikiwa wewe, kwa sababu kuna watu wanatumia dawa za watu wengine. Unaona, wao hawataki kuonekana hospitali wamechukua dawa za VVU, wanajificha. Unaona? Sasa ukienda hospitali ukachukua dawa, hakuna atakaye kuona, utaendelea kujificha tu. Ukiamua kuongea ni wewe mwenyewe, hiari yako wewe mwenyewe. Lakini nasisitiza, wewe uliyegundulika una VVU, usikate tamaa, usijikatie tamaa. Maisha bado yapo kama kawaida. Kitu cha muhimu kunywa dawa, usiache kunywa dawa. Kunywa dawa virusi vifubae, alafu uwe undetectable. Undetectable huwezi kuambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo kama una tabia nyingine unaweza ukaendelea nayo, unajua kabisa uko salama na huyo mtu utakayekuwa naye pia yuko salama, huwezi kumwambukiza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment, kushare video hii na kusubscribe kwenye channel hii ya Pedals and Roses Stories. Kuna stori nyingi tu ninazo na naendelea kuzileta kila siku. Asanteni.